Tunamuona Yesu anapigiliwa msalabani.
We see Jesus is knelt at the cross.
Lakini hii inaelezea wapi?
But this explains where people didn't see.
Ambapo watu hawakuona. Watu waliona Yesu anapigiliwa.
People saw Jesus was kneeled.
Lakini hapa inasema Yesu aliichukua hati ya mashtaka, yeye ndio aliipigilia msalabani.
But here it says Jesus, he took this certificate of indebtedness and he nailed it at the cross.
Sasa wapi tulimuona?
Now, where did we see him?
Kwa sababu maandiko yote yanasema alisulubiwa, akateswa, akafa, akafufuka, aliteseka msalabani, alipigiliwa misumari, walimchoma mkuki.
Because all the scriptures are saying he was crucified and he suffered and he died and he rose and he suffered at the cross. He was nailed at the cross.
Hiyo ndio story imetawala.
They pierced him with, that is the story that is taken over.
Lakini hapa anatuonyesha picha iliyokuwa inaendelea katika ulimwengu wa roho.
But here it shows us the image that was seen in the realm of the spirit.
Yes.
Huku Yesu Kristo anakamatwa, anapelekwa msalabani, lakini huko roho yake inawakamata mapepo.
Here, Jesus Christ is arrested and they take him to the cross. But there, his spirit is arrest demons.
Huko huku anahukumiwa mbele ya Herode,
There, here is God judged in front of Herod, in front of Pilate.
mbele ya Pilato, wanatoa hukumu.
They are judging him.
Lakini huko katika ulimwengu wa roho, yeye yuko mbele ya mahakama, anachukua hati ya mashtaka kama hakimu mkuu na kama mwanasheria mkuu.
But there in the realm of the spirit, he is in front of the court. He's taking the charges of illegal indebtedness as a chief judge and a chief lawyer.
Yes. Ndio.
Huyu anaitwa mkuu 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 wa wanasheria wote,
That is called the great, the great, the great, great of all the lawyers that where he reached a place, he have judged sin, he have judged death, and he judged grave,
ambaye amefika sehemu amehukumu dhambi, amehukumu mauti, amelihukumu kaburi, kila kilichokuwa kinamtesa mwanadamu akayahukumu na magonjwa.
and whichever that was affecting human, and he even judged diseases.
Wapi?
Huko.
Wapi?
Who call
Huko katika ulimwengu wa roho
Yeah.
there in the realm of the spirit,
yanakotengenezwa magonjwa,
where diseases are created, where disease
yanakotokea magonjwa,
Yes.
comes from,
yanakotokea kifo, kunakotokea kushindwa.
where death comes from, where defeat comes
Yes.
Katika ulimwengu wa giza Yesu aliingia kutoa hukumu.
from. In the realm of darkness, Jesus entered and judged.
Huko kunakotokea matatizo yote,
There, where all the problems are created,